Wakati mwingine tusidanganyane. Devolution, kila kitu kwa hii Kenya yetu haikuwa devolved. Sasa tusikuja hapa kulia mambo ya agriculture na tunajua agriculture was not devolved. Ukiangalia vitu zenye zimekuwa devolved kama health care ambayo walidevolve vitu kidogo. Nikienda huko nyumbani naonanga siku hizi health centers ziko mpaka kwa villages. So hatuwezi sema kwamba devolution has not worked. Ukiangalia kwa education, zile vitu kidogo ambazo zimekuwa devolved, tunaona ECD schools za ECD huko nyumbani kwa hii 844 system zimekuwa effective sana. Ni zile vitu ambazo zimebaki kwa serikali kuu kama zile agriculture ambazo hazifunction na zinafanya tunalia about devolution. Devolution is doing its work. Devolution inafanya kazi yake vizuri sana. With the 15% yenye wao wanapata, wanafanya kazi yao, lakini waporaji wachache tu kama akina Ojaamong huko Busia ndio walikuwa wanatupora pora. So we cannot say that devolution is not working.
Sema Sospeter.
Yeah, so Peter Ojaamong ni mtu mzuri, ni rafiki yangu. Number two, is Ruto right to avoid being criticized by the opposition? He cannot be right to avoid the criticization. Lakini mimi sijaona criticization yenye wamepea Ruto. Ile kitu niliona hapa Kamukunji, ile kitu niliona hapa Kamukunji, Honorable Raila Amolo Odinga akifanya, ilikuwa kitu yeye mwenyewe aliita sijui ati bombshell, but ilikuwa shame. That's not criticization. Huwezi enda pale Kamukunji kusimama kwanza kutuambia Ruto is not the president, ati hiyo ni criticization.
Alikuwa hapo anaambia wewe.
That's not criticizing.
Hapo anaambia wewe, hapo anaambia wewe. Sikiza nani.
Okay. That's not criticizing the government. Hiyo ni maoni yako na wale wenye unafikiria watafuata hiyo. Mimi kama mwananchi wa Kenya, we know the sovereign power of Kenya inakaa kwa mikono ya president. Ukiona president akianza kusema ati these are threats, of course saying that His Excellency William Samoei Ruto is not the president, that's threatening the sovereignty of this country. Tunajua kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Tunataka Raila ukuje criticize the government, not kukuja kuthreaten na kutuambia Ruto is not the president.
Wewe toka hapo.
Sema mimi si Haya, kuna wengine hapa wanasema kwamba is it normal for Raila to be claiming he is being rigged in every election?
Uko wapi hapa kwanza?
Hii ni kawaida.
Wewe ni nani?
In election politics peke yake.
Wewe ni nani?
Yeah. It's only in politics penye number 2 hajai kubali kushindwa. Hata ukiangalia the developed
Hata baba yako hakuelewa ameoa mama yako.
countries kama America, tumeona kila wakati Trump anapita wanasema ameibia Hillary Clinton. Nani anakuja, Biden anapita, Trump anasema ameibiwa. Lakini uzuri ni kwamba wale the Democrats wanaibia wengine, next time wale wengine ndio wanaibia the Democrats. Hapa kwetu shida ni kwamba mtu mmoja anaibiwa. Na even 2032 ukisimama bado Mudavadi atamuibia. Hiyo tusidanganyane.
Mudavadi hawezi kuwa president.
Bado Musalia Mudavadi atamuibia. So hiyo ni normal na tuizoee.
Hauna maana.